Tuko na Henry Joseph Shindika, mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, lakini pia alikuwa nahodha, lakini pia ni mchezaji wa Simba Sports, lakini amewahi kucheza soka barani Ulaya katika klabu ya Kongsvinger kule Norway. Henry, umepata nafasi ya kutazama game ya Simba dhidi ya Ruvue Shooting. Simba anafanikiwa kuondoka na ushindi wa magoli 4-1. Nini mtazamo wako? Simba walikuwa bora sana au Ruvue Shooting walikuwa dhaifu zaidi?
Hakuna timu dhaifu kwenye ligi. Shooting ilikuwa bora pia na wenyewe wamecheza vizuri, lakini Simba alikuwa bora kwa sababu amepata na ushindi na amemiliki mpira muda mrefu, amefanya vizuri. Kwa hiyo kwa mechi hii Simba alikuwa ni bora zaidi kuliko Ruvu.
Kwa namna ambavyo Simba anacheza na kwa namna ambavyo zimebakia mechi 8 na tofauti la gap lilopo kati ya Yanga na Simba, unamuona Simba bado akiwa nafasi ya kupata ubingwa huu?
Au mpira lolote linaweza likatokea. Muhimu ni kutia ile focus tu na malengo. Tia malengo, mechi hizo baki, shinda zote, huwezi jua mwenzetu atafanyaje. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Ubingwa ni wa kila mtu. Kwa hiyo Simba endelee kushinda na Yanga huwezi jua nini kitachomtokea, sababu mpira haueleweki. Lolote linaweza likatokea ukashangaa Simba kachukua ubingwa. Kwani mara ngapi inatokea na Simba anachukua ubingwa, Yanga alikuwa ametangulia pointi hata 10.
Lakini kwa sasa hivi ni gap la muda mrefu sana.
Sawa, lakini mechi bado 8 na pointi ni nyingi sana hizo. Ukiangalia ni pointi zaidi ya 20 nafikiri, 21, 24. Kwa hiyo huwezi jua Yanga naye atafanyaje hapa. Na pointi zimebaki ni 13, 10 na ngapi sasa hivi? 10 eh? No.
Henry, umecheza soka muda mrefu kati ya kiwango cha juu, level ya timu ya taifa na level ya Simba Sports katika michuano ya kimataifa. Lakini John Bocco sio mchezaji wa kwanza duniani aba kuwa anafunga sana baadaye kutokana na ukame kucheza kipindi kirefu pasipo kufunga. Unadhani hii kiutaalamu huwa inasababishwa na nini sasa? Mchezaji anayefunga sana baadaye anatokea afungi.
Ni hali ya mchezo. No, alafu Bocco ukizingatia alikuwa injured, lakini mimi katika mastrike ambao unaweza mimi namwamini sana Bocco. Ni mtu ambaye ana mpambanaji, anajua kuitendea kazi yake. No, kwa hiyo ni hali ya mpito na especially kwa injury, kwa hiyo huwezi kumlaumu sana. No, lakini anaweza kama hivyo mwalimu anavyomuingiza anaweza akarecover na akarudi kwenye nafasi vile vile. No, kwa hiyo tuendelee, mwalimu aendelee kumpa muda au viongozi, kwa hiyo na imani atafanikiwa tu.
Shukrani sana.
Yeah.